Wakazi wa eneo la Kapedo katika mpaka wa Baringo na Turkana wamekuwa wakiendesha juhudi za amani baada ya miaka ya mizozo na utovu wa usalama. Wakazi kutoka jamii hizo hasimu wamekuwa wakipigania uthibiti wa eneo lenye raslimali zaidi ambalo kwa miaka limeendelea kushuhudia mashambulizi dhidi ya raia na hata maafisa wa usalama. Lakini kama Brenda Wanga anavyoarifu ni kwamba juhudi za punde za amani huenda zikaleta utulivu kwa eneo hili la mpakani.
Kwa miongo kadhaa sasa, eneo hili la Kapedo limeonekana kupoteza nuru yake miongoni mwa wakaazi wanaoishi eneo hili lililo katika mpaka wa kaunti za Turkana na Baringo. Mawazo mengi ya wakaazi yakielekeza kwa namna wanavyoishi kila siku katika eneo hili linalokumbwa na hali tete ya kiusalama. Safari ya kuelekea Kapedo pengine ni ishara ya mambo yalivyo kwa jamii zinazoishi kwenye mji huu. Usafiri wa barabarani wa umma haupo hapa. Maafisa wa usalama pekee ndio wana uwezo wa kuhakikisha jamii hizi za Turkana na Pokot zilizo na makao hapa huishi kwa amani. Tofauti zao zikiwa za jadi na zinazochochewa kisiasa.
Hiyo ndio inaleta shida. Mifugo. Mpokot hataki yake ichukuliwe na atulie mpaka atalipiza kisasi. Unajua sasa hata hii mambo ya kuuana hii, Mpokot akiuliwa, Pokot wanalipiza kisasi. Hiyo ndio inachangia shida ya hapa. Mali akichukuliwa wanalipiza kisasi.
One of the biggest challenge in this area is cattle rustling, proliferation of arms, political incitements, border disputes. All these issues add up.
Uhasama miongoni mwa watu wa jamii hizi kwa miaka umesababisha vifo vya makumi ya wakaazi na maafisa wa usalama wakitumwa kuzima taharuki kila mara. Utovu huu wa usalama ukiathiri maisha ya wakaazi hapa na kuacha eneo hili likiwa nyuma kiuchumi, kijamii na hata kielimu.
Hakuna barabara, hakuna shule, hakuna hospitali.
Juhudi za punde za shirika lisilo la kiserikali kuleta amani hapa. Jamii hizi zikiletwa pamoja na pande zote zikiafikia amani.
Kwa saa hii imetokea mambo ya boundaries ambaye rika hii ndogo ndogo hawaelewi, so wameendeshwa na propaganda ambaye inawaelekeza vibaya, na kwa sababu mambo ya boundaries ya land ni mambo sensitive.
I stand here on the banks of a river in an oasis, really and genuinely inspired by the commitment of the people of this area to seek peace.
Na wanaposherehekea amani yao mpya, ni matumaini yao kuwa juhudi hizi zitadumu na kuzaa matunda ya utangamano. Brenda Wanga, Runinga ya Citizen.